Next Level Savage hapa hivi 254, ama ukitaka unaweza ita NLS. Tuko hapa na directorresah na pia namuona hapa tuko na Mlafi wa Doo. Vipi kaka?
Safi sana.
Tunaona mpo kazini hapa hivi.
Yeah.
Kazi ni kujituma. Hebu ujipige intro tena kwa mara ya pili.
Mimi naitwa Baja Mlafi wa Do, yeah, chairman wa Bondeni Reformed Self Help Group. Yeah, ambapo leo tunashukuru sana kwa kuwa kitu cha kwanza tunatangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kabla kila kitu. Yeah, ambapo pia ndiye amemwezesha mbunge wetu David Gikaria kwa uwezo wa kutupatia kazi kama sisi vijana ambao tumereform kutoka kwa uhalifu mbalimbali mtaani na pia within the area. Ambapo ukiangalia hapa hivi kuna vijana ambao wameweza kujiunga na group ya Reformed ambao walikubali kufanya kazi wanasema za sulubu, lakini hawa hawajali kwa kuwa walidhulumu watu sana, lakini kwa sasa wameamua kukula kwa jasho yao. Ya, ambapo tunamshukuru sana Mr. David Gikaria na tunamwomba aweze kuendelea kushikilia vijana hivyo hivyo. Pia jana tumeweza kuwa naye pale katika kiwanja ya Kamkunji ambapo haiko na program mingi kuhusiana na vijana ambao wamereformed. Na sio Bondeni peke yake, kuna vijana wa Kivumbini, kuna vijana wa pale Kisulisuli, kuna vijana wa Canyon, ambapo tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu amzidishie sana kwa kuwa vijana watapata ufadhili kubwa kutokana na yeye pia.
Okay, na kuhusiana na hili jambo Bwana Fadhili MCA, kwa kuwa naona hii ni wadi yake ya Biashara Ward, na huu ndio mtaa ambao Fadhili MCA anaotoka, na tunaona hii daraja toka aingie ye mwenyewe hajahusika na hii daraja hata kufanya marekebisho.
Yeah. Yeah. Bwana Fadhili Msuri kwa upande wake tutasema ni kama kuna changamoto uficha, ambapo kama sisi Bondeni Reformed bado tuko na kilio kulingana na ile orodha yake ya community, ambapo sisi ajetuonyeshe ile uongozi wake katika mtaa yetu, ambapo yeye mwenyewe angepaswa atokee pia kwa ground atuonyeshe vijana ndio mmereform, iko hivi na hivi, tutaweza wafanyia kitu fulani na fulani, ambapo yeye hajaweza kufika, ambapo pia wale hatujui yuko wapi, ofisi yake yenyewe pia hatujui. Lakini ukiangalia utofauti yake na mbunge wetu, mbunge mwenyewe anaweza kufika kwa ground. Ya, na ukiangalia rank ya mbunge na MCA ni rank tofauti. Ya, na ukiangalia MCA wetu ni mzaliwa hapa, amekuwa hapa pia, si tukiwa wadogo ni watu wametuona, amejua shughuli zetu, anajua maisha yetu mtaani na uhalifu zetu pia amekuwa akituona kwa vichochoro mara mingi, sio mara moja. Of which tungemuomba sana pia aweze kutembelea watu kwa ground sana, lakini uongozi yake asiporekebisha pia nikidhani ni mwaka 5 tu.
Yeah.
Subra itakuwa itavuta heri, mwaka 5 yake ikiisha basi tutampatia mwenye ataweza kutusaidia.
Okay, tukiangalia upande mwingine Bwana Fadhili alikuwa amesema atakuwa na ofisi mbili hapa Biashara Ward.
Yeah.
Moja itakuwa Bondeni na ingine itakuwa town.
Yeah.
Hii ya Bondeni iko wapi haswa?
Ya Bondeni bro ndiye hadi sijajua ni aje, of which mimi najua ofisi yake labda ni hiyo community ambayo ina operate mtaani, lakini ofisi nyingine mimi sijajua kwa sasa.
Kwa hivyo mtu wa Bondeni akitaka kumpata, na ya town unajua mahali ambapo iko?
Tujajua sisi kama registered group pia hatuna hiyo uwezo wa kujua pale ameweka ofisi yake, sijui hata iko wapi ukweli.
Okay. Ningependa